CEO wa SpaceX na Tesla Elon Musk, mzaliwa wa Pretoria, Afrika Kusini, ambaye ndiye tajiri namba moja duniani na bosi mpya wa Twitter, ametimiza ahadi yake ambapo leo rasmi ameweza kurudisha hewani akaunti ya Twitter ya rais wa Marekani wa zamani. Hapa nikiwa namzungumzia Donald Trump. Kabla kumrudisha Trump Twitter, Musk aliwataka watumiaji wa Twitter wapige kura kama wanahitaji Trump arudi Twitter au la, ambapo asilimia 52 ya waliopiga kura walisema ndio arudi na asilimia 48 walisema hapana. Kupitia ukurasa wake huo wa Twitter aliweza kuandika, watu wameongea kupitia kura, Trump amerudi Twitter. Itakumbukwa muda mfupi tu baada ya kuinunua Twitter kwa USD Bilioni 44, Musk alimfukuza kazi afisa mkuu wa sheria, sera na uaminifu wa Twitter Vijaya Gadda, ambaye alifanya maamuzi ya kuifuta akaunti ya Twitter ya Trump, na uamuzi huo ukaashiria huenda akatimiza ahadi ya kumrudisha Trump Twitter. Mwezi Mei mwaka huu Elon Musk alisema endapo ombi lake la kununua Twitter litafaulu na kupewa umiliki rasmi, atabadilisha marufuku ya Donald Trump kutoka Twitter na atamrudisha Trump Twitter, akisema uamuzi wa Twitter kumfungia Trump ulikuwa ni upotovu wa kimaadili na wa kijinga mtupu. Itakumbukwa mnamo Januari 2021 Twitter ilisema akaunti ya Trump ilisitishwa kabisa kutokana na hatari ya kuchochea ghasia zaidi kufuatia kuvamiwa kwa jengo la Capitol nchini Marekani. Hatimaye Trump ameweza kurudi Twitter. Pengine Elon Musk ameweza kutimiza moja kati ya malengo yake ambayo alikuwa amejiwekea wakati anatamani kununua kampuni hiyo ya Twitter. Vipi wewe mpaka sasa hivi mwezi wa 11, tukiwa tumesalia na mwezi mmoja tu wa Disemba kuelekea mwaka 2023, mpaka sasa umetimiza mambo mangapi basi ambayo wewe ulikuwa umeahidi kuyafanya? I go by the name The Jumbo, all the way from QTV Tanzania, all the way from Northern Region. Usiache kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment katika YouTube channel yetu ya QTV Tanzania. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Utakometisha ile kinoma noma. Until next time, bye bye.